Umwana wawe w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese ntapfe rubi, ariko aronke ubugingo budashira. Turagushimiye ko wadukunze ukatwiyumvira ko ntitwari abo gukundwa, twari abo gupfa nk'abandi bose, ariko imbabazi zawe zaradushikiriye. Uyu munsi twitwa abana bawe, twahinduriwe amazina. Mana, turagushimiye ko waduhinduriye amazina tukitwa abana bawe, kandi turindiriye kugirirwa neza nawe Data wo mu ijuru, kuko ijambo ryawe ritubwira ngo uko tuzosa ntikurahishurwa, ngo ariko Yesu umwami wacu ntahishurwa, uko azosa azosa nawe. Turagushimira rero kubwira iteraniro uhagaritse imbere. Ubu ni ubuntu budasanzwe Mwami, ntacyo tworonka tubabwira atari wowe uvuze. Cyo gituma duhaye kaze imbaraga zo mu ijuru, ubushobozi bwo mu ijuru, ukugira neza kwawe, kugira ngo uganirize ubwoko bwawe. Niwe wabateranirije ubusa, iyo ubahamagaye ubuze icyo bakeneye. Nicyo gituma ari wowe ukwiye kubahaza, ugahaza imitima yabo, ugahaza ukwifuza kw'imitima yabo, ukabagirira neza kugira ngo bakomereze muri uru rugendo, ubahe impamba ibakwiriye, bongere barye kuko urugendo ruracari rurerure muri iyi si. Mwami, haracari urugendo rutoroshe, bakeneye impamba ivuye mu ijuru, kandi ijambo ryawe nibwo mutsima wavuye mu ijuru. Mwami Yesu Kristo, uravuga ngo uwurya ntazokongera gusonza ukundi. Urakoze, turagushimiye kandi turaguhimbaje. Icyubahiro n'amashimwe byawe tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami w'abami, amen. Bwana asifiwe. Ngira ngo benshi ntibanzi, ntibari bwanambone.
Naamini ya kwamba wengi kati yetu hawanifahamu wala hawajawahi kuniona.
Ngira n'abari bamaze kumbona bari baranyibagiye,
Nafikiria na wale waliokwisha kunitazama wamenisahau,
kuko nari maze kuza ngaha rimwe,
kwa maana nimewahi kufika mahali hapa mara moja, tena kumepita muda mrefu.
kandi haca igihe kinini. Ariko ndashima Imana, ico gihe naza nari nkiri jenyene,
Namshukuru Mungu. Wakati nilipokuja nilikuwa ningali peke yangu.
ariko uyu munsi ndi kumwe n'umufasha wanje
Siku ya leo nimekuja na mke wangu,
n'abana basohotse,
niko na watoto tulikuwa nao pamoja.
twari kumwe nabo. Mu mazina rero nitwa Hakizimana Atanazi.
Kwa majina ni hayo, Hakizimana Atanazi.
Nagiriwe ubuntu bwo kumenya Kristo,
Nikajaliwa neema kumjua Kristo,
ni ubuntu nagiriwe.
ni neema nimepata.
Yesu yatugiriye neza,
Yesu ametutendea mema, akatuita,
araduhamagara, aduha ubuntu budasanzwe.
akatujalia neema isiyo ya kawaida.
Dusengera mu ishengero rya Heste Gospel Assembly,
Tunaombea katika
Brown Trail Gospel Assembly,
hiyo kanisa la umoja,
turyita umubiri wa Kristo.
tunaliita mwili wa Kristo.
Ngira ngo umuntu muba mwibuka yakunda kuza ngaha kenshi turiko mu ishengero ni Brother Septime.
Huyo mtu ambaye alikuwa akija mahali hapa muda kwa muda.
Hari n'abandi ngira benshi ntimubazi.
Kuna wengine unaifikiria hamuwafahamu.
Uyu munsi rero twagira ubuntu kuza guterana namwe kugira ngo dusangire ibyiza byo mu ijuru.
Siku ya leo tunajaliwa neema kuja kukutanika pamoja nanyi ili tuchangie wema wa mbingu.
Pastor Methode,
Pastor, mchungaji wa mahali,
umurongozi wa rino shengero,
kiongozi wa kanisa hili,
twamenyanye ubwa mbere duhuriye Abilene,
tulijuana mara ya kwanza tukikutana kwa Berlin,
mu ishengero rya Abilene ryo yarirongowe na Brother Joseph.
na kanisa hilo lilikuwa likiongozwa na ndugu Joseph.
Hanyuma turahura, turaganira
Kwa mwisho tukakutana, tukaongea.
n'umuntu w'Imana
Ni mtu wa Mungu,
yangiriye neza ico gihe.
akanifanyia mema siku hiyo.
Jewe iyo umuntu angiriye neza sindavyibagira,
Mimi kama mtu amenitendea mema siwezi kusahau,
yarangiriye neza kandi Imana imuhe umugisha.
alinitendea mema. Tena Mungu ambariki.
Ndavyibuka kabisa.
Na yakumbuka kabisa.
Yesu aguhezagire,
Yesu akubariki.
imirimo yawe y'amaboko yawe Yesu ayihezagire,
Kazi za mikono yako vile azibariki.
ahezagire urubyaro rwawe, ahezagire urugo rwawe, ahezagire n'uwo mukumbi Imana yakujeje,
Abariki uzao wako, abariki nyumba yako, abariki na kundi lote ambalo Bwana amekupea,
kuko azobubazwa.
kwa maana utaliulizwa.
Hari aho abantu benshi baniganira uburongozi
Kuna wengi wanaopigania kuwa viongozi,
ariko batazi uburemere buri muri wo.
Hawajui ugumu uliomo.
Ariko kurongora abantu nkamwe,
Lakini kuongoza watu kama ninyi,
ntimugire ngo ni ibintu byoroshe.
msifikirie ni jambo rahisi.
Jewe narabaye umwungere w'inka.
Mimi nimekuwa mchungaji ng'ombe.
Inka zose ntizama ziri ku rutonde, no mu nka hari izigorana.
Ng'ombe zote hazitembei kwa line, lakini kuna zile ambazo zinatatiza.
Ni naco gituma abakozi b'Imana bitwa bungere
Ndio maana watumishi wa Mungu ambao wanaitwa wachungaji
baragiye umukumbi w'Imana, kandi muri uwo mukumbi harimo ugorana.
wanalinda kundi la Bwana. Katika kundi hilo kuna wale ambao wanatatiza.
Hari izo uyobora ngo tumbera aha,
Kuna wale wanaongoza wanasema tazamieni mahali hapa, wanashika njia nyingine.
zigafata iyindi nzira. Hari n'izitsita amaguru zitihuta, hari n'izikunda kona.
Kuna zingine zinagandamiza miguu hazikimbii, na kuna zingine zinapenda kuharibu.
Wazirongora uziyoboye uzishije ahantu mu murima,
Unaziongoza ukizitia mahali kwenye shamba,
zigahita zirashikura ibigori by'abandi.
inaanza kuchomoka na kurarua mimea mihindi ya wengine.
Ngira ngo mwese mwavuye hariya iwacu,
Nikifikiria ninyi wote mlitoka huko kwetu,
ibyo mvuga murabyumva.
hayo ambayo ninayosema mnayasikia.
Mu Kirundi bavuga ngo niba udafise inka arabona aho zituruka.
Wanasema kwa Kirundi, yule ambaye hana ng'ombe hajui mahali zinapotoka.
Uko niko bimeze.
Ndivyo yalivyo.
Yesu rero yatugiriye neza,
Yesu ametutendea mema,
ni ukuri yatugiriye neza.
kwa kweli ametutendea mema.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo ku bakunda Imana byose bifataniza hamwe kubazanira ibyiza,
Neno la Mungu linasema kwa kumpenda Mungu, yeye ndiye anayetuletea mema,
ngo abahamagawe nk'uko Imana ishaka.
wale ambao walioitwa jinsi Mungu atakavyo.
Ni Abaroma 8:28.
Ni Waroma 8:28.
Iryo jambo rivuga iki?
Neno hili linamaanisha nini?
Hari igihe uca mu bintu
Kuna muda unapitia mambo
kuko utazi umugambi w'Imana,
kwa maana haujui mpangilio ya Mungu.
ukavuma umunsi ukawita umunsi mubi,
Unalaani siku hiyo, unasema siku mbaya.
ariko Imana iriko ihinguramo ikintu.
Lakini Bwana kuna lile ambalo alikuwa akibadilisha.
Murumva icyo ngomba kuvuga?
Mumeelewa kile nitaka maanisha?
Ngira ngo nta n'umwe muri mwebwe yazanywe atari aba bana batoya yazanywe muri iki gihugu kubera se yabaye umudiplomate cyangwa umuambasaderi muri iki gihugu.
Niamini ya kwamba hakuna mmoja wenu ambaye aliyekuja kutosha hao watoto kidogo kwa ajili ya kwamba baba yake alikuwa balozi ama mtu fulani.
Ariko mu byago waciyemwo, mu byago waciyemwo,
Lakini katika tatizo ulizozipitia, magumu uliyoyapitia,
mu ngorane waciyemwo, Imana yarabirangiriza ikaba kuzo gutuza muri iki gihugu,
Bwana alimalizia ili aje akuketishe katika nchi hii.
kandi icyo gihe warabivuma.
Tena siku hizo ulizilaani.
Ariko reka ndababarire ikintu kimwe: nta kintu na kimwe giteye ubwoba imbere y'Imana,
Lakini acha niwaambie neno moja. Hakuna jambo moja linaweza kumtisha Bwana.
nta n'ikintu ku ibibabaza imibiri yacu.
Yale yanayoumiza miili yetu,
Ntimwaba mwibaza ngo irababaza Imana,
usifikirie yanaumiza Mungu.
kuko ibyo Imana yitayeho si imibiri.
Kwa maana yale ambayo Bwana anajali si miili hii.
Imana yitayeho umutima,
Bwana anajali roho.
kuko umuntu si umubiri gusa.
Kwa maana mtu si mwili pekee.
Uyu mubiri urapfa ukabora, ariko reka ndababwire ikintu kimwe: impwemu iri muri wewe ari iyoboye umubiri ntipfa, ntibora, kugeza ku munsi w'urubanza aho Data azoyicira urubanza
Huu mwili utafa, utaoza. Lakini acha niwaambie neno moja. Roho aliye ndani mwako anayeongoza mwili hafi, haozi hadi siku ya hukumu, mahali Bwana atakapokata hukumu
kubw'ibibi cyangwa ibyiza yakoze.
kwa mema na mabaya ambayo uliyoyatenda.
Aho ni ho hahagaze urufunguzo
Hapa ndipo panasimamia funguo kwa kumjua Mungu.
rwo kumenya Imana. Iyo tuza mu nzu y'Imana,
Nyakati tunaingia nyumbani mwa Bwana, inabidi tujue jambo,
hari ikintu dukwiriye kumenya. Dukwiye kumenya ko tuza koza impwemu,
tujue na kuelewa kwamba tunakuja kuosha roho
kugira ngo impwemu yacu ibe itunganye imbere y'Imana, hanyuma iyobore uyu mubiri mu bitunganye,
ili roho zetu iwe tayari safi mbele za Bwana. Kwa mwisho iongoze mwili katika mema, kwa mwisho tushinde dhambi.
hanyuma tuneshe ibyaha, kuko inzira dutumbereye ni inzira y'abera, ni inzira y'abejejwe, kandi ubutejejwe.
Kwa maana njia tunayotazamia ni njia watakatifu, ni njia waliotakaswa. Tena yule ambaye hakutakaswa, acha niwaambie,
Kandi ababarire, iri jambo riragoye kandi riteye ubwoba.
hili jambo ni ngumu, tena linatisha.
Utejejwe ntazobona Imana.
Ule ambaye haoshwi hata mtazama Bwana.
Kandi ibyo ni byo byago ku mwana w'umuntu.
Tena hiyo ndio tatizo kwa binadamu.
Wonezerwa,
Unaweza furahi,
wokwinezereza, ariko hari ikintu gikomeye cyane:
unaweza jifurahisha, la bali kuna jambo la ajabu sana,
kuzobaho ubugingo buhoraho.
kuishi umilele
Nicyo kintu cya mbere gikomeye.
ndio jambo la kwanza la ajabu.
Sindasoma ijambo ry'Imana, ndaca kurisoma, ntimugire ubwoba.
Sijasoma neno la Mungu, nitakuja kusoma, usiogope.
Imana ikirema Adamu na Eva,
Bwana kwa kumuumba Adamu na Hawa
yabaremeye kubaho ubugingo buhoraho.
aliwaumbia umilele.
Nicyo gituma yabahaye guhitamwo,
Ndiyo maana aliwapatia chaguo, akawapatia maagizo,
yabahaye amategeko, irababwira ngo ibintu byose naremye,
akawaambia mambo yote nimeyaumba,
ibi byose mubona muri jardin d'Eden,
mambo yote ambayo mnayatazama katika shamba hili la Edeni muyale,
muze mubirye, kiretse iki giti
bali isipokuwa mti huu moja
kimwe ukimenyekanisha ikibi n'icyiza.
ambayo yanajulisha mema na mabaya.
Kandi arababwira, nimwakijyako
Tena akawaambia, wakati mtala kwa kweli mtafa.
ni ukuri muzopfa. Iryo ni ryo tegeko ry'Imana,
Hiyo ndio agizo la Bwana,
ni ukuri muzopfa.
hakika mtakufa.
Umunsi Satani yanyobanyoba
Siku shetani aliponyonyomboka akamkutana Hawa,
akaza agasanga Eva, yamushizemwo confusion,
akamletea tofauti.
yamubajije ikibazo kiri tricky.
Alimuuliza swali ambalo haliko laini.
Niko Satani akora iminsi yose.
Ndiyo shetani anavyotumika kila siku.
Yamaze ngo mbega n'ukuri
Akasema, kwa kweli Mungu amewaambia.
Imana yababwiye? Murumva doute ashiramo Satani gukoresha icyaha, amushyiramo doute.
Shetani jinsi alivyoeleza aliweka mashaka mashaka,
Ikintu cari vrai ou faux,
neno ambalo lilikuwa nzuri ama baya.
akabwira ngo ni ukuri Imana yababwiye?
Kwa kweli Mungu aliwaambia?
Akabwira ngo yarabahenze.
Akasema aliwadanganya.
Yababwiye yari izi yuko nimwabikora ko muzomera nkayo
Alijua ya kwamba mkiyagusa msiwe kama yeye,
mu kumenya ikibi n'icyiza.
kwa kujua mema na mabaya.
Ngo amaso ya Eva arahumuka,
Macho ya Hawa yakafunguka,
abona cya kintu ko atahora akibona.
akatazama hilo jambo hakuwa akiliona.
Iyo Satani yakugendeye,
Wakati shetani anakutembelea,
icyari icyaha
ile ambalo lilikuwa dhambi unaitakasa,
uraceza, ariko ikintu aguhisha
lakini kile ambacho anakuficha ni matokeo ya kile ambacho umetenda.
ni ingaruka z'icyo ukoze. Kandi iyo uguhejeje umutima urarambuka,
La kwa mwisho roho inajuta
ariko wahejeje kubikora.
na umekwisha kuyatenda.
Bene data,
Wandugu,
tugabe. Muzi urupfu ahantu rwahereye?
mnajua mahali ambapo pameanzia kifo?
Rwahereye mu rubyaro rwa Adamu.
Imeanzia katika uzao wa Adamu.
Abana babiri bavukana,
Wana wawili ambao wamezaliwa pamoja,
Gahini yaciye yica Abeli.
Kaini ghafla akamuua Abeli.
Witegereje ikintu bapfuye
Ukifikiria lile ambalo aliyofia hawezi kulielewa,
ntiwoshobora no kugitahura, ariko no kubera umuvumo
lakini ni kwa ajili ya laana waliotosha katika kutomtii Mungu.
bakuye mu kutumvira Imana. Kandi n'uyu munsi, kuko twese nizera yuko mwese mwizera Bibiliya, atabizera théorie ya révolution,
Tena siku ya leo najua ya kwamba nyote mnaamini Biblia, hamuelewi kwa ajili ya teolojia ya ulimwengu.
icyo cyaha cyaratujemwo,
Hiyo dhambi ilikuja kwetu,
aricyo gituma mubona ubwicanyi hagati y'abavukana,
ndiyo maana mnaona mauaji katika wale waliozaliwa pamoja,
inzangano hagati y'abavukana.
kukataana katika ndugu.
Wahinduka ukibaza uti mbe dupfa iki?
Ukenda na kufikiria tunafia nini?
Mbese no mw'ishengero ugasanga abantu barangana,
Unakutana hata na katika makanisa watu wanakataa wenzao,
ukibaza mbega dupfa iki ko dusangiye data,
unajiuliza tunafia nini?
Mbona tunachangia baba?
Ko turi abana b'Imana?
Mbona sote ni wana wa Mungu?
Niko ijambo ry'Imana ritubwira
Na jinsi neno la Mungu linavyotuambia
ko turi abana b'Imana.
jinsi sisi ni wana wa Mungu.
Niba turi abana b'Imana, ni ukuvuga ko twese dusangiye data, kandi Imana ntigira abuzukuru.
Ikiwa tuko wana wa Mungu, basi sote tumechangia baba. Tena baba hana wajukuu, baba ana wana,
Imana ifise abana. Ntigira abuzukuru, ifise abana.
hana wajukuu, ana wana.
Umwana wawe muravukana mu buryo bw'ubumana,
Mwanao munazaliwa kwa njia ya kimungu,
ariko urutonde rw'Imana
lakini njia ya Bwana
yahisemwo kaca muri wewe,
alipitia katika wewe,
ariko considération afise
lakini fikiri zake mbele za Bwana ni ile ambayo unayo.
imbere y'Imana niyo nawe ufise. Mwibaze
Jiulizeni
ibyago turimo muri iyi si.
magumu tunayo katika ulimwengu huu.
Kandi Imana ntiyigeze ihindura.
Tena Bwana hajabadilika.
Isezerano yatanze
Agano alilolitoa
ryo kuzoja mu ijuru
ya kuingia mbinguni
ntirigiramwo délibération.
hakuna ufungulifu.
Yavuze ngo mube abera
Alisema muwe watakatifu jinsi Baba yenu wa mbingu alivyo mtakatifu.
nk'uko Data wo mu ijuru nawe ari uwera. Kandi akavuga ngo umuntu wese atejejwe ntazobona Imana.
Tena nasema kila yeyote asiyetakaswa hata muona Mungu.
Kandi mu ijuru ntihagire umuntu azobahenda.
Tena mbingu hakuna mtu atakayewadanganya.
Nta majorité ikona.
Hakuna wingi ambayo wanaweza kuficha.
Muri iyi si mu matora,
Katika ulimwengu huu, katika uchaguzi,
uwatowe na benshi
ukichaguliwa na wengi wanasema huyo ameshindana, lakini kwa Mungu hakuna ya uchaguzi iliyopo.
bavuga ngo yatsinze, ariko mu Mana nta by'amatora bibaho. Uwiyejeje, uwejejwe, baba babiri cyangwa batatu,
Aliyejitakasa na aliyetakaswa, wao wawili ama watatu,
Imana izonezerezwa nawe.
Bwana atawafurahia.
Bene data,
Wandugu,
ntukanezerezwe no kubona utonda ngaha mu ishengero,
usifurahie kuwa ukiingia mahali hapa kanisani,
kuko ari kuwa Mungu,
kwani ni siku ya Jumapili,
ariko wame wibaza: "Why am I going there?"
lakini ujiulize, hakika naelekea wapi?
Kuki ngiye mu ishengero?
Jinsi ninavyoingia kanisani, Bwana ananitazama vipi?
Imana imbona gute? Umutima wawe urakeye?
Moyo wako ni mwema?
Reka dusome ijambo ry'Imana.
Acha tuingie katika neno la Mungu.
Dusome ijambo ry'Imana. Tugende mu gice cya mbere cya Yohana, ko bavuga ngo ndasoma ahantu harehare, Yohana wa mbere.
Tunaenda soma katika Yohana wa kwanza,
Turahera ku gice cya gatatu,
tutaanzia kwa sura yake ya 3,
turageza ku murongo wa 17.
Tutafika kwa shairi lake la 19. Yohana wa kwanza sura 3.
Haravuga ngo: "Murabe urukundo uko rungana Data wa twese yatugiriye, ko twitwa abana b'Imana, kandi niko turi. Nico gituma ab'isi batatuzi kuko batayimenye. Abo nkunda, none turi abana b'Imana, ariko tuzomera ntikurahishurwa. Icyo tuzi ni uko Yesu yahishurwa tuzosa nawe, kuko tuzomuraba uko ari. Kandi umuntu wese amuziga kw'ivyo ariyeza nk'uko uwo ari uwera. Umuntu wese akora icyaha akora iby'ubugarariji, kandi icyaha ni umugararizo, nico mugararizo. Kandi murazi yuko uwo yahishuwe kugira ngo akureho ibyaha, kandi ata cyaha kiri muri we. Umuntu wese aguma muri we ntakora ibyaha. Ukora ibyaha wese ntiyamumenye, ntiyamubonye kandi ntiyamumenye. Bana bato, ntihakagire ubazimiza. Ukora ibigororotse niwe agororoka, Kuko uwo agororoka. Ukora ibyaha ni uwa wa murwanizi, kuko uhereye ubwa mbere na mbere uwo murwanizi yamye akora ibyaha. Icyatumye umwana w'Imana ahishurwa ngiki, ni ukugira ngo asangangure ibikorwa by'umurwanizi. Umuntu wese yabyawe n'Imana ntakora ibyaha, kuko imbuto yayo iguma muri we, kandi ntashobora gukora ibyaha kuko yabyawe n'Imana. Iki ni cyo kitumenyesha abana b'Imana n'abana b'umurwanizi. Udakora ibigororotse wese si uw'Imana, cyangwa udakunda mwene data wundi. Kuko ubu ari bwo butumwa mwumvise uhereye mbere na mbere, ngo dukundane, ntiduse na Kayini, yari uwa wa mubi, akica murumuna we. Kandi icyatumye amwica ni iki? Ni uko ibikorwa byiwe byari bibi, ibya murumuna we bikaba byiza. Bene data, ntimutangazwe n'uko ab'isi babanka. Twebwe turazi yuko twavuye mu rupfu twashitse mu bugingo, kuko dukunda bene data. Udakundana yama mu rupfu. Uwanka mwene data wundi ni umwicanyi, kandi murazi yuko atamwicanyi yogira ubugingo budashira ngo bugume muri we. Iki ni cyo kitumenyesha urukundo, ni uko uwo yatanze ubugingo bwiwe ku bwacu, natwe dukwiye gutanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Ariko ufise ibintu byo mu isi akabona mwene data wundi akenye, akazitira imbabazi ziwe kuri uyo, mbega ukunda Imana koguma muri we gute? Reka duhereze kuri 18. Bene data, ntidukundane mu majambo canke mu rurimi, ariko dukundane mu byo dukora no mu kuri. Imana ishimwe. Hari ikintu cyari kintera ubwoba,
Kuna jambo ambalo linaletea hofu,
ni aya majambo y'Imana iyo ndayasomye.
ni haya maneno ya Mungu ambayo natoka kuyasoma.
Reka ndababwire ikintu muze mukigenzure.
Acha niwaambie neno ambalo mnaweza kuchunguza.
Iri jambo ry'Imana
Neno la Mungu
niwarisoma nturyirabishe ko,
kama unalisoma pasipo unafiki,
ukarirabisha ku wundi,
unalielekeza kwa mwingine,
nturyiyumvire ko wewe
haujisikilie kujikokotea, hakuna kile ambalo litafaa kwako, halitakubadilisha,
ntaco rizokumarira, ntirizoguhindura, uzokwama wibwira ngo ivy'abandi.
kwa maana utakuwa ukidumu ukisema ni ya wengine.
Ariko iri jambo ry'Imana nirwo rubanza,
Bali hili neno la Mungu ndiyo hukumu.
kandi aha turi imbere y'intebe y'urubanza ubu nyene,
Tena mahali hapa tupo mbele ya kiti cha hukumu.
kuko aya majambo nyene
Kwa maana haya maneno
umunsi siku ya kiyama, ku munsi w'urubanza,
katika siku ya kihama,
aya majambo azoza imbere yawe.
haya maneno yatakuja mbele zako.
Imana izokubwira ngo hahandi muri Fort Worth, hari muri Fort Worth ndibaza,
Bwana atakwambia pale katika mji wa Fort Worth, siku ile,
wa munsi iri jambo ntiwaryumvise,
ili neno hakulisikia,
ariko warinjira ugasohoka,
lakini uliingia ukarejea,
mu mutima wawe harimo umujinya,
katika roho yako kukiwa hasira, katika roho yako kukiwa kukataana,
mu mutima wawe harimo inzankano, mu mutima wawe hariho kuvuga abandi nabi,
katika roho yako kukiwa kuwanena wengine vibaya.
mwene se arengana mukaryana inzara,
Mwenzako akipita mnanyotana,
ngo urye nawe ngo wibaza ngo harya ngo wamubonye.
na ule anafikiria unamuona.
Ariko iri jambo riko riravuga uyu munsi,
Lakini neno la Bwana jinsi linavyosema siku ya leo
ritangura ngo murabe urukundo rw'Imana uko rungana.
inatangulia kusema oneni upendo wa Bwana jinsi ulivyo.
Ubwa mbere Imana yaduhaye igicapo,
Mara ya kwanza Mungu ametupatia mfano, akatupenda.
irabanza iradukunda. Kandi uravye wavukiye, kandi uravye yumva, nta gikundiro wari ufise.
Tena tazama mahali ulipozaa na ukitazama ulipotoka, hakuna upendo ama upendeleo ulikuwa nao.
Muri Ezekiyeli Imana iravuga ngo
Katika Hezekia Bwana amesema
nagusanze wikumbagaza mu ivata, nta gikundiro wari ufise, wari uteye ishishi,
ulikuwa hautahili, haupenda, ulikuwa mtu ambaye ulikuwa hapo tu,
ntiwari uwo kurabwa ngo wifuzwe.
haukuwa mtu wa kutazamiwa na kutamaniwa.
Ajya amajambo iyo uyasomye ifa ko uyishirako,
Haya maneno wakati unapoyasoma uyajikokotee mwenyewe.
Ikintu giteye ishishi mu Kirundi
Kitu ambacho kinaleta shaka katika Kirundi
ni ikintu gituma wodahwa,
ni kitu ambacho kinaleta kama vile kutapikwa.
gituma wodahwa.
Kitu ambacho kinaleta kutapikwa.
Uko niko Imana yatubona,
Ndivyo Bwana alivyotutazama.
ariko biravuga ngo baho,
Lakini akasema uwepo,
baho, urabaho.
uwepo ukawa.
Imana yaradukunze
Bwana akakupenda,
iduha umwana wayo Yesu Kristo, araza yikorera ibyaha byacu kugira ngo natwe turuhuke, kugira ngo aduhe amaso yo kongera kubona ubwiza, yo kongera kugira ibyizigiro byatakariye muri Edeni.
akakupea mwanawe Yesu Kristo, akakuja na kuzichukua dhambi zetu ili nasi tupumzishwe, ili atupe macho ya kuongeza kutazama wema, ya kuwa na matumaini yale ambayo yalipotelea huko Edeni.
Ashyiraho urundi rufatiro rwo kwihana ibyaha byacu.
Akachukua ingine muhuri ya kuitubu dhambi zetu, la bali
Ariko urwo rufatiro uyu munsi ruracyahagaze, ariko ntituzi igihe ruzovira, kuko rushobora kuvaho uyu munsi kuri jewe cyangwa rukavaho kuri wewe imbere y'uko urubanza rw'Imana ruza.
hiyo muhuri ingali inasimama. Hatujui siku itakapoondolewa. Inaweza kutoka leo siku kwa ajili yangu na kesho inatoka kwa ajili yako. Mbele hukumu haujafika.
Icyo kibazo uracibaza.
Hii swali unajiuliza kila wakati mtu kwa nguvu, wakati mtu anakuwa nguvu
Iyo umuntu agikomeye, iyo umuntu agifite inkomezi, yama yibaza ngo urupfu rwotwara abandi, we ntirwomutwara.
anafikiria kwamba kifo kinaweza kuwachukua wengine, lakini mimi kwangu la.
Aho muri Kinyarwanda yavuze ngo niki watanze mwana wa Adamu
Huyu mwimbaji Mnyarwanda akasema, ni kitu gani ulitoa binadamu
cyatumye urindwa bigeza?
inayoacha unalindwa kufika siku ya leo?
Hari aho avuga ngo abagabo beza cyangwa abasore beza beza cyane
Kuna mahali anaposema vijana wazuri na mabinti wazuri sana walifariki, lakini wao ukabaki.
barapfuye urasigara, abagore beza cyane n'abakobwa beza
Wamama wazuri na mabinti wazuri walifariki, lakini unabaki.
barapfuye urasigara. Hari icyo wayihaye?
Kuna kile ambacho umempa basi.
Ni igiki cyotuma itaguhamagara mu mwanya?
Kwa nini hatukuita hata kwa muda?
Kuko gupfa si ikibazo, gupfira mu byaha nicyo kibazo, gutandukana n'Imana nicyo kibazo.
Kwa maana kufa sio shida, kufia katika dhambi ndiyo shida, kujiatanisha na Bwana ndiyo shida.
Ibiri mu mutima wacu,
Yanayokuwa mioyoni mwetu, yale tuyatendayo, watu wakiyatazama wala siyatazami, ndiyo inaleta yale ambayo yanatuumiza.
ibyo dukora abantu babona cyangwa batabona, nibyo bidetermina iyo umuntu aba aroye. Kuko mu bintu bya mbere Imana yaduhishije
Kwa maana kitu cha kwanza Bwana alituficha ni siku zetu.
ni iminsi yacu. Iryo ni ibanga ryayo,
Hiyo ni siri yake,
ni ibanga ryayo.
siri yake.
Nicyo gituma dukwiye kubaho n'abapfa mu kanya.
Ndiyo maana inabidi tuishi kama wale ambao watafariki kwa wakati.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntituzi umunsi n'isaha.
Neno la Mungu linatuambia tujue siku wala saa.
Riravuga ngo iyo yaba umuteramyi, yaba nyene inzu yarazi umunsi igisuma cozira, yoteramye ntikimumenera inzu.
Alisema hata mlinzi angelijua siku yule ambaye jambazi atakuja kumbomolea, angelikesha hata huyo adui asije kumbomolea.
Mu ndirimbo ya mbere numvisemwo wa mugani w'abakobwa 12, 12, abakobwa 10, batanu b'ijuju na batanu b'abanyabwenge.
Katika wimbo wa kwanza nilisikia huo mfano wa wanawali 10 ambao watano walikuwa wenye akili na watano wajinga.
Batanu b'abanyabwenge bari bafise amatara, bafise n'amavuta.
Watano wenye akili walikuwa na taa zao, walikuwa na mafuta.
Batanu b'ibijuju bari bafise amatara ata mavuta,
Watano wa wajinga walikuwa na taa zao, bali hawana mafuta.
kuko abanyabwenge bari bazi aho umukwe azira,
Kwa maana wa akili hawakujua ni kwa muda gani huyo bwana harusi atakuja.
kandi bari bakeneye kuguma bacanye.
Tena walikuwa wakiwasha.
Ibijuju
Wao wajinga,
bibaza ngo ngira ngo umukwe araje buno nyene nta kibazo, amatara azabacana.
na wakasema kwa muda wote ambao atakuja taa zetu zitakuwa ziko hapo.
Ariko umwanya wabaye muremure,
Lakini muda ukawa mrefu,
amatara y'abatangura kuzima.
taa zao zikaanza kuzimika.
Nk'uko bamwe baza mu nzu y'Imana,
Kama vile wamoja kuja hekaluni mwa Bwana, wengine wanaanza kuchoka.
bamwe bagatangura kurambirwa, bavuga ibintu turimo n'ibiki, bagatangura gusubira inyuma.
Wanasema katika mambo gani tuliomo? Wanaanza kurejea nyuma.
Ariko basubira inyuma,
Jinsi wanavyorejea nyuma,
imodoka irakubonye hajya,
wanasikia na gari linagonga huko.
ukumva ngo Yaryamye yapfuye.
Unasikia, oh, amelala amefariki.
Ukaba wavuye mu buntu bw'Imana,
Ukawa umetoka katika neema ya Bwana, umerejea nyuma.
usubira inyuma, kandi urabizi neza ko iyo umuntu asubiye inyuma umutima w'Imana utamunezerererwa.
Tena unajua vizuri kama mtu akirudi nyuma, moyo wa Bwana humfurahii.
Bene data, amatara yacu ahora yaka,
Wandugu, taa zetu zidumu kwa kung'aa,
kandi reserve, amavuta yacu ya reserve y'amahoro.
tena na mafuta yetu ya kwa pembeni ya kuweka iwe tayari.
Ugira amavuta y'Imana gute?
Una mafuta ya Bwana kivipi?
Iri jambo ry'Imana ritegerezwa kwama muri wewe ari rizima,
Hili neno la Bwana linabidi lidumu ndani mwako na ni hai.
kuko yaravuze ngo ijambo ryawe, Dawudi yaravuze ngo ijambo ryawe Mana n'itara rimurika ibirenge byanje,
Kwa maana Daudi kasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
ngo ni umucyo umurikira mu nzira iyo ngenda.
na ni nuru katika njia nipitayo.
Kandi ijambo ry'Imana riza kutubwira uko turi, riza kutubwira icyo dukwiye gukora n'icyo tudakwiye gukora.
Tena neno la Mungu linatuambia jinsi tulivyo, linatuagiza lile ambalo litupasalo kutenda na lile tusilotenda.
Nicyo gituma uyu munsi ryajanye kuri iri jambo ry'urukundo.
Ndiyo maana siku ya leo imesimamia kwa neno hili la upendo,
Mbega uribaza mbega urukundo ndarufise?
ya kufikiria, je, upendo ninao?
Mbega ndakunda mwene data?
Kwa kweli ninampenda ndugu?
Mbe wari ubizi yuko wanga mwene data wundi ari umwicanyi?
Kama unajua ndugu mwingine ni kama vile muuaji,
Wari ubizi ko ata mwicanyi azoja mu ijuru?
unajua kwamba muuaji hatawahi kuingia mbinguni.
Iyo tuvuze ngo umwicanyi, umuntu yashaka kwiyumvira abamwica ab'iwabo, ariko ukibaza nawe, uravuga je nta muntu nica, ariko wama wamisha iminsi yose nimba ufise mwene so wanga mu mutima.
Katika tunaposema kwa ajili ya wauaji, mama, tunaanza fikiria labda yanayopitika kwetu, lakini kuna yale unaweza kuwa na ndugu ambaye unakuwa ukimuua katika moyo wako.
Gucira abandi urubanza biroroha,
Kukatia wengine hukumu ni rahisi kwako, lakini wewe katika moyo wako kuna nini?
ariko weho mu mutima wawe harimo iki? Ibyo abantu batabona,
Yale ambayo watu wasioyaona,
ibyo Imana ibona gusa.
yale ambayo Bwana pekee anaona.
Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo umutima w'umuntu urihenda gusumba ibindi bintu byose,
Kwa maana roho Bwana anasema roho ya Mungu ina siri kuliko mambo mengine yote, lakini Bwana
ngo ariko Uhoraho ni we usoma
anayasoma, anayajua yaliyo moyoni mwako.
ibiri mu mutima wawe. Urashobora gukora ibintu winyegeje,
Unaweza kufanya mambo kwa uficho,
pasitori ntabyo abona,
hata pasta hakutazami,
mwene so n'uwundi ntabyo abona, ariko Data wo mu ijuru, nagenda kubwirira ijambo ngo muragenda naho uja hose,
hata ndugu huyo haoni, lakini Baba wa mbinguni, acha nikwambie neno hili kwamba mnatembea pamoja mahali unapokwenda, hata kitandani mpo pamoja, hata ulipo kazini hata katika gari unakuona, hata kazini mnatembea,
haba mu gitanda muri kumwe, haba muri tuwarete arakubona, haba muri bisi arakubona, ku kazi muragendana, inyonga ziwe ziri hejuru yawe.
fahamu zake ziko juu yako.
Dawudi yarabimenye, aravuga ngo mbega mpwemu wawe nomuhungira hehe?
Daudi aliyajua, akasema, roho wako nitamkimbilia wapi?
Aravuga ngo noja mu ijuru niyuri,
Nikienda mbinguni yupo, na kuzimu huko huko, hata huko katika vilindi vya maji, na kote unaniona.
mu kuzimu wombona, no munsi y'amazi naho nyene yo kubona. Yona yari azi ngo arahunze, ahungira ngo azi Tarushishi.
Yona alijua kwamba anakimbia,
Imana imutumye i Ninewe, yibaza ngo arahunze Imana, ariko kuko inyonga z'Imana ziri hose, ngo ikiyaga kirasuriranya.
akapenda kimbilia Tarshishi, na walituma Ninawi, akafikiria anakimbia Bwana, kwa maana macho ya Bwana yanatazama kote. Dhoruba ikafika,
Abantu bari mu bwato baravuga bati bibaye n'ibiki?
watu waliokuwa katika chombo wakasema, haya ni mambo gani?
Baravuga ngo umuntu wese yambaze Imana yiwe.
Wakasema kila mmoja amlilie Mungu wake.
Wabona Yona iyo yifureretse mu mfureka y'ubwato,
Yona akaenda kujificha katika mahali pa maficho katika bwato.
arabaza ngo wewe uri uwahe?
Wakamuuliza, wewe ni mtu wa wapi?
Imana yawe ni iyihe?
Mungu wapo ni yupi?
Aravuga ati ibyago ni jewe ndabibateje.
Akasema, haya magumu yote ni mimi nimeyaleta.
Bamuterera mu ruzi, avuga ni munterere mu mazi, ibyago birahera.
Akasema, nitupeni hata katika maji na hii dhoruba itakoma.
Imana ituma ifi
Bwana akatuma samaki ikammeza,
iramumira, imujana iyo yategerezwa kuja.
ikamuongoza hata mahali alipoagizwa kwenda.
Reka ndababwire ibyago dufise nk'abakristo
Angalia jinsi magumu yana Wakristo vile,
ni ukumenyera Imana,
kwa kumwona Mungu kawaida, Maneno ya Mungu tunayafuata, tunayakamata kama mfano,
amajambo tukayafata nk'imigani. Ariko bene data, iri jambo ry'Imana ni ukuri,
lakini neno la Mungu ni ukweli.
kandi Imana ntizivuguruza, uko yabishinze ntizohindura
Tena Mungu hawezi kujibadilisha, na yale ambayo alihakikisha hata yabadilisha ili akuregezee kama mimi aniregezee.
kugira ngo ikorohereze cyangwa inyorohereze. Uko yarivuze, Yesu yavuze ngo ijambo ry'Imana ntirizohinduka daniyota.
Jinsi alinena,
Yavuze ngo isi n'ijuru byovaho, ariko ijambo ryavuye mu kanwa kayo ntirishobora kuvaho n'akanyuguti na kamwe.
alisema neno lake alitabadilika hata siku moja. Katika maneno yote yaliyotoka kinywani mwake hakuwezi kubadilika hata nukta moja.
Uko Imana yatanze amategeko kera kuri ba sogokuruza,
Jinsi Bwana alivyopana maagizo zamani katika mababu,
ajya amategeko ari d'actualité n'uyu munsi,
haya maagizo yanasimama imara hadi leo,
na amendement yabaye ku mategeko y'Imana.
na masharti yaliyokuwa katika agizo la Bwana.
Nimba Imana ivuga ngo nta mwicanyi azobona Imana,
Kama Bwana alisema hakuna muuaji atakayemwona Bwana,
nimba Imana ivuga ngo uwanka mwene se wundi ni umwicanyi,
na kama Bwana alisema anayekataa nduguye ni muuaji, jinsi na hadi leo ndivyo yalivyo,
ubimenye ko ari uko biri, kitazobihindura kugira ngo ikorohereze cyangwa inyorohereze.
hatawahi kuyabadilisha ili akulegezee, bali haya
Ahubwo ibi tubwira uyu munsi kugira ngo twitunganye imbere y'Imana, kugira ngo twiyeze, kugira ngo tube abera, kuko nawe ari uwera, kuko niwe karorero kacu, niwe tangiriro ry'ukwizera, kandi we azorisozera.
anatuambia siku ya leo ili tujitakase mbele za Bwana, ili tujitakase, ili tuwe watakatifu jinsi naye alivyo mtakatifu. Kwa maana yeye ndiye mfano kwetu, yeye ndiye mwanzo wa imani, tena ndiye atakayemaliza.
Haleluya!
Amen.
Iyi Mana iteye ubwoba, bene data.
Huyu Mungu anatisha jamani, huyo Mungu anatisha.
Iyi Mana iteye ubwoba. Iyi Mana ntijya igiturire.
Huyo Mungu ni wa ajabu katika hukumu yake.
Urubanza rwayo ni urubanza rugororotse, yarabishinze byose.
Ni hukumu ya Ilahi ambaye anaweza yote.
Twirinde kuyimenyera.
Tujilinde kwa kumfanya kazoezi.
Igituma tuba abakristo b'akazuyazi
Ile cha ambao tunakuwa Wakristo wa vuguvugu ni kwa ajili ya kumzoea Mungu.
ni ukumenyera Imana. Ibintu by'Imana bikaba ibintu bimenyerewe. Turaza dutambe, turaza turirimbe, twigire, ntawe utubona.
Tunajua mambo ya Mungu kama kawaida, tutakuja, tutaimba, tutajendea, anatutazama.
Umukongomani yavuze ngo keba.
Mkongomani alisema angalisho
Bene data, Imana irateye ubwoba.
wandugu, Bwana anatisha.
Imana irateye ubwoba.
Bwana anatisha.
Imana itagiriye imbabazi Isirayeli,
Bwana ambaye hakuhurumia Israeli,
kandi yavuze ngo narabatoranije mu yandi mahanga yose, iravuga ngo mu yandi mahanga yose narabakunze.
na japo kwa alisema nimewachagua katika mataifa yote, na akasema katika mataifa yote niliwapenda.
Ariko mu gusubira mu byagezwe,
Lakini tukirudia katika maagizo,
abwira Mose atubwira Abanyisirayeli aya majambo akurikira,
akamwambia Musa, waambie Waisraeli mambo yafuatayo.
avuga ngo nimwagendera imbere yanjye
Akasema, mkaenda mbele yangu mkafanya ya utakaso,
mugakora ibyo gukiranuka, abwira ngo nzoba Imana yanyu, nzobaha umugisha, ibyo muzokora byose bizogira umugisha,
nitakuwa Mungu wenu, nitawabariki, yale ambayo mtakayogusa yote nitawabariki, nitabariki uzao wenu, nitabariki na kazi za mikono yenu.
nzohezaga urubyaro rwanyu, nzohezaga ibikorwa by'amaboko yanyu. Ariko irababwira ngo nimwava imbere yanjye mugasenga ibigirwamana, mukifatanya n'imana z'amahanga, mukibagira ibitangaza nabakoreye,
Bali akawaambia kwamba mkiniondokea, mkaomba miungu, mkajikamata kama miungu ya mataifa, mkasahau ishara nilizowatendea,
irababwira ngo nzobateza ibyago mutigeze kumenya.
akasema nitawapiga na magumu msiowajua,
Irababwira ngo bazogira inzara ngo kugeza aho muzorya n'abana banyu.
mtakuwa na njaa kufika kiasi mtakula na watoto wenu.
Ntibyashitse.
Si vilikuja?
Nta jambo na rimwe Imana ivugira ubusa.
Hakuna neno hata moja la Mungu ambalo litapita bure.
Uyu munsi nimba dusubiramo amajambo y'Imana,
Leo, siku ya leo, tukitafakari kwa maneno ya Mungu, ni ukumbusho kwetu
ni imburi kuri twebwe. Twebwe tumaze kumenya ibyo ari byo, twebwe tumaze gukura, tumaze kuronka ubushobozi bwo gutandukanya ikibi n'icyiza, dukwiye kugaba.
sisi ambao tumejua yaliyopo, sisi ambao tumekomaa, tumeona nuru ya kujua uzuri na ubaya, inabidi tunagawa
N'aba bana bacu bagomba Impwemu zo muri iki gihugu
na hata watoto wetu Wanaoweza kuambukizwa na miungu ya ulimwengu huu, wakakataa kusikia maneno ya Mungu.
ntibagombe kumva amajambo y'Imana. Imana ntizogira impuhwe uwayanse wese akanga gukiranuka, izomurandura.
Mungu hatajalia neema kwa kile yote aliyekataa kujitakasa.
Hari igihe duhora twihumuriza nk'iyo umuntu yapfuye,
Kuna wakati tunajifariji wakati mtu anapofariki.
umuntu wese apfuye tukavuga ngo Imana imwakire.
Kila mtu yote anayekufa tunasema Mungu anampokea.
Ni ibinyoma twamenyereye kuvuga.
Ni uongo tunazoelea kusema.
Imana yakira uwisanze yitunganije,
Bwana hupokea yule aliyekutwa kwa utayari akijitakasa,
ariko udatunganye si Imana imwanga, ni we yiyase.
bali yule asiyetakaswa sio Mungu anayemkataa, ni yeye mwenyewe amejikana.
Yanse inzira zo gukiranuka, yanse inzira zo kugororoka, yahisemo ubugarariji, afise se wundi, niko twasomeshe se wundi, uwo se ni Satani.
Alikataa kujitakasa. Alichagua, ana babake mwingine na babake huyo ni shetani.
Ngo ko kuva ubwa mbere na mbere uwo yamye akora ibyo gukiranirwa.
Kwa maana tangu awali, kwa maana yeye alitenda ya utakaso.
Nicyo gituma impembo y'abamukorera, impembo y'abana biwe ariyo ari impembo ya Satani.
Ndiyo maana roho za wanaomtumikia, roho za wanawake,
Impembo y'abo y'abamukorera Satani bazosanga impembo na Satani.
zawadi za wale ambao wanaotumikia shetani watapata zawadi zao huko kwa shetani.
Ab'Imana bazobana n'Imana,
Wa Mungu watabaki na Mungu, wa shetani wabaki na shetani.
abasatani babana na Satani. Kuko iyo tuvuze ngo umuriro,
Kwa maana wakati tunaposema moto,
abantu bamavuga ngo Imana, ukuntu Imana ikunda abantu niyo baturira.
watu wanasema watu wanapenda, Mungu anapenda watu, hawezi kuangamiza.
Sodoma na Gomora byagenze gute?
Katika Sodoma na Gomora yaliendekaje?
Ibintu byose dusoma muri Bibiliya
Katika maneno yote tunayosoma katika Biblia,
si amakuru kugira ngo tube turateramye.
sio habari ili tuendelee katika kudumu.
Ibyo Imana yakoze mu isezerano rya kera,
Yale Bwana aliyoyatenda katika Agano la Kale, katika ghadhabu alizozifanya, hata baraka alizowapa, ni ya kutufunza sisi tujue kwamba habadiliki, ameapa, neno lake halitabadilika.
haba mu bihano y'abantu, haba mu mihezagiro y'abaha, ni ibyo kutwigisha twebwe ngo tumenye ko idahinduka. Yarirahiye ijambo ryayo rizohinduka. Ukiranuka baneye ko gukiranuka.
Wewe ambao unatakasa uendelee na kujitakasa,
Impembo yiwe niyo kubana n'umwami wacu Yesu Kristo.
na zawadi yako ni kuwa na pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo haraza vuba, ngo yendaza vuba.
Kwa maana neno la Bwana linasema yuaja yuaja upesi, iwe mfano kuleta za malipo ya kila mtu kufuatana kulingana na yale aliyoyatenda.
Zanye ingero yo gupimira umuntu wese bihwanye n'ibyo yakoze. Mwibuke muri abakobwa b'ibijuju,
Mkumbuke kwa hao wanawali wajinga, wakati aliingia
amaze kwinjira urugi rurugagwa,
na mlango ukafungwa,
baradodora bavuga ngo mwami mwami turi ngaha ku muryango.
wakapiga hodi, Bwana Bwana, tupo hapa mlangoni.
Aravuga ati ni ukuri nkaba narigeze ndabamenya.
Akasema hakika sijawahi hata kuwajua.
Murumva iryo jambo, sinigeze ndabamenya.
Mnasikia neno hili? Sijawahi kuwajua. Mnasikia hilo neno?
Kandi bado ku muryango bati reka turi hano
Tena walipiga hodi kwenye mlango wakasema, jamani, tupo mahali hapa.
muri bande, ntaho tuzinanye namwe.
Mko wa nani? Hakuna mahali ambapo tunakutania.
Iryo jambo rirababaje cyane.
Hili neno linaumiza.
Iyo ngeze aho hantu numva amosozi mu maso.
Wakati nafika mahali hapa nasikia machozi machoni.
Iyo niyumviriye mwene ijambo ry'Imana rivuga iminsi yose, iyo niyumviriye mwene Imana yatugiriye imbabazi, iyo niyumviriye amajambo y'Imana twumva iminsi yose, ariko tukabandanya tubikinisha,
Jinsi ninavyosikia neno la Mungu linatangazwa kila siku. Wakati naposikia waimbaji wanaimba neno la Mungu tunasikia kila siku, lakini tunaendelea kuwa wagumu.
tukabandanya tubikinisha,
Tunachezesha
kandi tuzi ko dufise iminsi mike kuba kuri iyi si,
tena tukijua kwamba tuna siku chache hapa ulimwenguni.
dufise iminsi mike cyane kubaho.
Tuna siku chache hapa ya kuishi.
Ariko inyuma y'uru rupfu
Lakini nyuma ya kifo
hariho kubaho éternellement,
kuna kudumu kwa milele
mu munezero cyangwa mu mubabaro.
katika furaha tena na kwa mateso.
Kandi uguhitamwo n'uyu munsi, uguhitamwo sejo,
Tena chaguo ni siku ya leo. Kuchagua sio kesho, ni leo, ni hii muda.
n'uyu munsi, ni iyi saha nyene. Mwene data wisuzume, ni wowe wiyizi, nisuzume, ni jewe niyizi.
Ndugu, jichunguze, nami nijichunguze, mimi ambaye najijua.
Vya bindi ata muntu n'umwe azi, ivyo umugabo wawe atazi, Ibyo umugore wawe atazi, ibyo umwana wawe adashobora kumenya,
Yale ambayo hata mtu mmoja hajui, Yale mke wako ajua ama mume wako ajui, hata mtoto wako haziwahi kuyajua, yale Mungu anayajua.
ibyo data arabizi. Iyo ubinyegeza niwe wihenda,
Wakati anapoyaficha ni unajidanganya mwenyewe, haumdanganyi Mungu.
nta Mana uhenda. Iravuga muri za Omega 50
Anasema katika Zaburi nikifikiria,
cyangwa 51 gutyo, avuga ngo ibyo bikora nanjye ndahora ukagira muhanije nawe, ariko ngo nzoguhana ndabitondekesheje ku murongo ata kintu na kimwe ngukuyemo.
anasema mliyatenda mkawaza mimi niko kama ninyi, lakini kuna siku moja yote nitayaweka hadharani.
Ndabizi ko aya majambo agoye, kuko saa yo kutunezereza,
Najua maneno ni magumu, sio yote ya kukufurahisha.
saa yo kubabwira ko Imana yabahaye umugisha, nta kindi kintu mukwiriye atari kubungabunga umugisha.
Mungu ametubariki, hakuna kingine ambacho kinabaki isipokuwa kukusanya kusanya hizo baraka. Sasa
Nizere ko atari umwe afise ubwoba bw'ingene aja gufungura avuye ngaho.
sina hofu ya kwamba kila mmoja anaye shaka ya kila ambaye atakayokula akitoka mahali hapa.
Icyo Imana irakibahaye icyo mukeneye bene data, umubiri tugaburira ibiryo,
Yote Mungu ametubariki, yale ambayo mnahitaji juu hii mwili ambayo tunapea chakula,
tugaburira impwemu nayo iby'ubugingo,
na huyo roho tuipaye ya uzima,
kugira ngo impwemu yacu nayo ibyibuhe nk'uko imibiri yacu ibyibushe, impwemu yacu ye kunyunyuka, kuko izoja imbere y'urubanza ibandanye kubarira urugendo turimo ari nzima.
ili roho zetu nazo zinenepe na jinsi miili yetu inavyonenepa, na roho zetu zisikonde, kwa maana itakwenda mbele ya hukumu. Kwa maana anajua kwamba tuko katika safari, roho iwe nzima.
Ari ku muryango aradodora.
Yupo mlangoni anapiga hodi.
Tumenye gusoma ibihe.
Tuwe tukitafakari nyakati.
Reka ndababwire, kuva kera ijambo ry'Imana riravuga ngo sinibuka ahantu byanditse muri Bibiliya, ariko ndazi ko biriyo, ngo abantu bamabaza ngo isezerano ryo kugaruka ryiwe, ngaho yavugiye ngo araje, araje, isezerano ryiwe ryo kugaruka riri nuko ritevye, ariko aravuga ngo ntatevye, ntatevye. Mbere Petero yavuze ngo ntatevye isezerano ryiwe, ariko no kugira ngo uyu munsi aya majambo nawe uyumve, nanjye amajambo ndayumve, twitunganye. Kuko iyo witegereje ibihe turimo, niba mufata umwanya wo kwitegereza ibihe turimo, turi mu bihe bikomeye cyane.
Ninapofikiria kama vile watu wanavyosema, alisema yuacha yuacha, amekawia, sasa atakuja hata lini? Kwa maana nikifikiria hizi siku ambazo tunafikia, tuko msiku za hatari.
Sindi umuhanuzi, ndasoma.
Mimi si nabii, nasoma.
Witegereje Isirayeli yadushiriweho mu kuba ikete isaha dusomera kibi,
Ukifikiria na kutafakari, Israeli iliwekwa kama vile kitu ama kalenda ya kusomea nyakati.
yamaze nk'imyaka 2000 itabaho,
Ilimaliza kama miaka 2000 na haipo
ariko yongeye kubaho 48.
tena, ilikuwa katika 48.
Uyu munsi amahanga yose yayihagurukiye,
Tena siku za leo mataifa yote wanawainukia.
kandi Bibiliya iratubwira neza intambara yaho
Tena Biblia inatuonesha wazi vita vya hapo
ishobora izoba intambara ya nyuma
itakuwa vita vya mwisho ulimwenguni, ya ulimwengu wote.
y'iyi si, kuko iri jambo ry'Imana rishobora kubesha.
Kwa maana neno la Mungu halitajidanganya hata siku moja.
Amahanga yose
Mataifa yote
iyo witegereje ubu, n'abahora bayishigikiye
ukitafakari siku hizi, na wale ambao walikuwa wakiwasapoti wamewaondolea mikono.
bayikuyeko amaboko. Ibyo bigaragaza ko Yesu yavuze ko araza kwambara intambara ya nyuma.
Hiyo yanaonyesha wazi ya kwamba Yesu anakuja mwenyewe kupigana vita vya mwisho.
Kandi mumenye yuko ishengero rizoba ryaduze,
Tena mjueni ya kwamba kanisa litakuwa limenyakuliwa,
intambara ya Armagedoni rizoba ishengero rikiri ngaho.
kwa maana vita vya Hermagedoni haitakuwa kanisa likiangalia hapo.
None niki udashobora kwibaza yuko umunsi wo kumva inzamba ivuze?
Sasa kwa nini hawezi kutafakari? Sasa siku hiyo nitasikia parapanda ikilia.
Icyo gihe ijambo ry'Imana riravuga ngo abagore babiri bazoba bari ku rusyo, umwe ajanwe uwundi asigare.
Biblia inatuambia, inasema wanawake wawili watakuwa wakisiaga kwenye jiwe, mmoja atwaliwe mwingine abaki, na wawili kitandani, mmoja atwaliwe na mwingine abaki.
Umugabo n'umugore bazoba baryamye, umwe agende uwundi asigare. Muzoba muri ku kazi, umwe agende uwundi asigare.
Mtawa kazini, mmoja atwaliwe mmoja abaki.
Mu mwanya wo guhuma no guhumuka,
Katika kufumba na kufumbua.
niko Pawulo yandikiye Abatesalonike.
Ndivyo Paulo alivyowaandikia Wathesalonike.
Reka tuhasomere ahubwo.
Ba mbere igice ca 4 turahera ku murongo wa 13.
Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 tunaweza soma hapo kashairi ka 13 pale.
Ngo ariko bene data, ntitugomba ko muyoberwa iby'abasinziriye itiro ry'urupfu, ngo ntibubabare nka ba bandi badafise ivyizigiro. Uko twizera yuko Yesu yapfuye akazuka, abe ariko twizera yuko abasinziriye muri Yesu Imana izobazurana nawe. Ikindi tubabwira n'ijambo ry'umwami twashikirijwe, yuko twebwe abazoba bakiriho dusigaye gushitsa kuza k'umwami wacu tutazokwitangira imbere y'abasinziriye na gatoya, kuko umwami wacu ubwiwe nta agomba azoza amanutse avuye mu ijuru, aranguruye ijwi rirenga, hamwe n'akamo kwa marayika k'umumarayika mukuru n'inzamba y'Imana, maze abapfiriye muri Kristo nibo bazobanza kuzuka, maze natwe abazoba bakiriho dusigaye tuzoca duteruranwa nabo mu bicu, dusanganire umwami mu kirere. Rero tuzokwama tubana n'umwami. Nuko mwiruranishe aya majambo. Abapfuye niyavuze inzamba ntawe uzobabwira. Mbega kuvuga ngo abapfuye ni bande? Twama twibaza ngo ni imva.
Waliokufa wakati parapanda itakapolia, tunafikiria kwamba waliokufa ni wale ambao wanakuwa tu makaburini.
Mwibuke neza yuko abapfiriye mu mwami bari munsi ya rutari.
Kumbukeni kwamba waliokufa katika Bwana wako chini ya madhabahu.
Yesu amaze kuzuka,
Yesu kabla alipofufuka
yazuranye intwari zari zarapfuye kuri paradizo ari mu kuzimu.
alifufuka na wale wote ambao waliokufa mbele, kwa maana wote walikuwa wangali kuzimu.
Bibiliya itubwira ngo baciye Yerusalemu barababona.
Biblia inatuambia walizunguka Yerusalemu na watu wakawaona.
Iparadizo y'abera yavuye ikuzimu,
Paradiso ya watakatifu ikatoka kuzimu, wako chini ya madhabahu ya Bwana.
bari munsi ya rutari y'Imana. Nico gituma usomye Ivyahishuriwe Yohana
Ndiyo maana inapatikana katika Ufunuo wa Yohana.
bavuga ngo uzogeza ryari Data kudahorera imibiri yabo?
Ndiyo maana wanasema hata lini utakapokaa kwa kukumbuka miili yetu.
Niyavuze inzamba rero,
Na wakati atakapopiga parapanda,
abari munsi ya rutari bazobanza basanganira Imana,
wale walio chini ya madhabahu watatangulia,
natwe abasigaye
na sisi tulio hai tubadilishwe, tumlaki hewani.
duhindurwe tumusanganire mu kirere. Uzomusanganira ninde?
Atakayemlaki ni nani?
Ni uwufise mpwemu w'Imana.
Ni yule anaye Roho wa Bwana.
Isumaku ntifata ivyatsi,
Hii magnet haikamate majani, inakamata chuma.
ifata icuma. Utagira mpwemu wa Kristo ntuwiwe.
Asiyekuwa na Roho wa Bwana hasio wake.
Mpwemu wa Kristo nawe nutunganye.
Roho wa Bwana ni yule ambaye anatakasa.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo ari muri Kristo Yesu aba ivyaremwe bisha,
Anasema aliyekuwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ndivyo neno la Mungu.
ivya kera bavyibagiwe.
Ya kale anayasahau.
Uri muri Kristo Yesu no kuvuga iki?
Kusema yule ambaye anakuwa katika Kristo Yesu ni kumaanisha nini?
Ni ufise mpwemu wa Kristo muri we,
Ni yule anaye na Roho wa Bwana ndani mwake,
ni uwabikije ubugingo bwiwe muri Kristo Yesu,
ni yule ambaye ameweka maisha yake katika Kristo Yesu,
ni uwo Yesu araba akamunezerererwa,
ni yule ambaye Yesu anatazama na kumfurahia,
ni uwitandukanije n'ikibi n'igisa naco,
ni yule ambaye anajitenga na dhambi na aina yote ya dhambi,
ni uwiteguye kujana nawe
ni yule anayejiandaa kwenda pamoja naye kumlaki Bwana wetu na kufuata maagizo yake anayosema.
igihe umwami wacu yavuze. Mwene data, uriteguye?
Je, ndugu, unajiandaa?
Yesu yoza ubunyene,
Yesu akija kwa muda huu, parapanda ikilia, utakwenda wapi?
inzamba yovuga mwojana? Ico ni ikibazo ukwiye kwibaza.
Hiyo ni swali ambalo unaweza kujiuliza.
Jewe nta nyishu ndagifitiye, ni wowe ugifitiye inyishu.
Mimi sina chochote, wewe ndio unajibu.
Umutima wanje ni jewe ndawuzi be n'Imana, uwawe ni wowe uwuzi n'Imana yawe.
Roho yangu mimi najua na Bwana, na roho yako wewe haijua wewe na Mungu.
Uratungana ukaba wumva hari icyo umutima ukwagiriza,
Ujitakase, ukawa na kile ambacho roho inakuhukumu.
arateze amaboko.
Amenyosha mikono,
Ni umunyarukundo, ni umunyembabazi.
ni mwenye upendo, ni wa rehema.
Uyu munsi arakubabarira
Siku ya leo atakuhurumia.
niwatura ibyaha byawe, niwamubwira uti Mana mfasha, Narananiwe, ndananirwa, nkeneye inkomezi zawe,
Ni wewe ukikiri dhambi zako, Nasema Bwana nisaidie, nimechoka, ninashindwa,
nkeneye inkomezi zawe.
nahitaji nguvu kutoka wewe.
Ntiushobora kumpindura, ntiushobora kweza uyu mutima.
Unaweza kunibadilisha, wewe ndio unayetakasa roho.
Ibi byifuzo by'umubiri byananiye, izi ntege nke zananiye guheba, ni wowe ushobora kubibwira Imana, Imana ikagutabara.
Hayo madhaifu yote yanayonizunguka, wewe ndio unaweza kunisaidia.
Umunyembabazi pe, kandi yiteguye kukubabarira niwe wayisaba imbabazi,
Tena yupo tayari kwa kukusaidia ukimwomba rehema.
ukaba wumva hari icyo Imana yagufasha, utera intambwe abakozi b'Imana bagusengera.
Kama una lile ambalo nalo Bwana, unaweza kufika mbele na watumishi wa Mungu wanakuombea.
Ni ijambo ry'Imana, bagusengere fasha, hama Yesu abagire neza.
Neno la Mungu wakuombea,
Imana ibahe.
na Mungu awabariki.
Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na hutasikia. Atakusanya kwa furaha
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Atakusanya ngao kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Tugiye gusenga Imana. Imana n'umunyembabazi, nicyo kintu tuyikundira cyane. Tugihawe amahirwe menshi, tugihawe amahirwe yo kuyishaka kandi yo guca bugufi bigikunda. Icyo rero dusabwa gusa ni ukuyugurukira, tukayifungukira, tugashyiramo akabaraga mu gukura ibikoroto mu mifuko, tukabihereza nyirabyo, maze ubwiza bw'Imana butwuzure.